Unamkuta mtu hodari anajua hadi kulombokeza, ni kunuia.
Kulipokeza ndio nini? Ehe, anafanyaje?
Unaona vizuri? Yaani yeye anamwambia mganga, usiwe na shida, we nipe mimi manuizi niachie.
Ai.
Ala. Eh?
Yaani ni mkubwa kuliko mganga.
Aya, kuliko mganga. Yaani mganga yeye kamzidi tu kwa sababu ana ule ueledi wa kufanya lile tukio, lakini kuhusu manuizi, we tulia. Anamwambia mganga tulia, namtaka fulani bin fulani nimshike mimi, asimuelewe mama yake, asimuelewe dada yake, anisikilize mimi.
Katika jina la Yesu.
Sawa. Dawa ile ukaambiwa ukafukie kwenye mti mdogo unaanza kuchipuka, kafukie kwenye kaburi la mtoto ambaye anazikwa leo.
Katika jina la Yesu.
Unaona vizuri, mtoto mdogo ambaye amjui mama.
Unasemaje? Kwa hiyo unakuwa mtaani unaangalia misiba. Wapi mtoto kafa?
Kuna watu hodari, ukienda makaburini utakwambia kaburi la mtoto mdogo lile pale kazi kwa juzi. Mwingine anaambiwa huyu mtoto alokufa kwamba hajalia. Mtoto ambaye hajamjui mama, hajanyonya ziwa la mama yake. Kazaliwa tu kaondoka. Kama yule alivyokuwa kimya. Na vipo huyu mwanaume atakaa kimya kwa mama yake, kwa mtu yoyote atakusikiliza wewe.
My goodness, my Lord.
Kwa hiyo sasa unaenda kuteka ufahamu wa yule mwanaume.
Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Mwaka 2024 kwa mara ya kwanza kabisa nimeketi katika kiti cha Hard Talk nikizungumza na wewe na nikimshukuru Mwenyezi Mungu sana mwingi wa rehema kwa kuniwezesha kuwepo hapa siku ya leo. Na mwaka huu ndani ya Hard Talk imemfurahisha Mwenyezi Mungu kufungua hili dimba na mwanangu, rafiki yangu, kipenzi changu, si mwingine anajulikana kama Dr. Kumbuka au unaweza ukamuita Saleh Majaliwa. Tuna mengi sana ya kuongea siku ya leo. Asante sana kwako Serena Hotel. Ukiwa unaanza mwaka, una conferences, una mikutano na vitu kama hivyo, the only place to be is at Serena Hotel in Dar es Salaam. Nambari za simu ziko hapo chini. Ukiwa una mikutano, ukiwa una harusi, ukiwa na chochote, Serena is the place to be. Na ninaanza kupiga story na mpenzi wangu ifuatavyo. How are you, darling?
I'm fine, how do you?
Mzima.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, kitu kikubwa zaidi. Unajua ukipewa pumzi na Mungu unamshukuru, kwa sababu kuna watu wana kila kitu lakini hawana hiko ambacho Mungu amekubariki wewe.
Unamshukuru.
Ana fedha lakini hawezi kununua uhai, hawezi kununua uzima, hawezi kununua zile hatua ambazo wewe unapiga kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mpaka sehemu nyingine. Namshukuru Mungu sana kwa kuniwezesha kukutana na wewe. Najua uko busy sana. Nimekuwa nikikutafuta. Hivi unajua nimetaka ukae kwenye hicho kiti kwa takriban miaka 3 sasa. Unakuwa unanicheka.
Mambo.
Mama, mama nakuja, mama nakuja, mama nakuja. I'm like, kuna siku atakuja. Na nafikiri ilikuwa imeandikwa mwaka 2024, si mmoja tu. Sawa mama.
Hakika. Hakika Mungu alitaka iwe hivi.
Yeah. Mimi ninakupenda sana. Na ninakupenda kwa sababu ya juhudi ulizonazo.
Thank you mami.
Nimekuona wewe ukiwa hivi, yani ukiwa, yani kwanza unajua mimi nimekuona wewe, kumbuka hakuna mtu anakujua. Yani it's amazing.
Yes.
Hakuna mtu anakujua and how umetokelezea na kukumbukwa na kila mtu. Unajua nasemaga jina lina umuhimu sana kwenye dunia hii. Sijui nani alikupa hilo jina Kumbuka, lakini popote utakapokuwa unaachaga alama ya kukumbukwa.
Of course.
Na kwa sababu hiyo unaendelea kukua na kukua na kukua. Karibu sana ndani ya Hard Talk.
Amen. Mimi nimefika bwana.
Umefika.
Na kiti nimekikalia tayari.
Kumbuka kuna mengi yanatokea kwenye maisha, na jambo kubwa sana ambalo kwa sababu ndo tunaanza mwaka, chuki imezidi.
Yes.
Na kama kuna mtu ninaonaga anaongelea chuki na kujaribu kubadilisha taswira ya chuki kwenda kwenye upendo ni wewe. Unaiongeaga kwa jinsi ya tofauti ya Uswahili sana, lakini ninajua ndiko huko ulikoitiwa na watu wanakuelewa zaidi kwa upande huo.
Sana. Sana.
Na mimi nikikaa nikiangalia kuna vitu wanajifunza, lakini nataka kuelewa kwa nini binadamu tunachukiana, especially mtu anayekuangalia sasa hivi na tunaanza mwaka. Kumbuka mimi nina shida moja. E bwana, mimi ukinisema naumia. To the extent that Instagram mimi huwa sisomi posts.
Zile comment watu za usomi.
Yani zile comments, sorry.
Moyo huo una.
Yani comment moja inaweza ikanivuruga. Alafu sasa cha ajabu, katika comment 200 huwa ni comment moja tu au mbili.
Ndio inakuja ambayo tofauti.
Yes.
Ukapata maadui. Maadui kuna muda pia wanapingika ukiamua.
Kabisa, ni kweli, ni kweli.
Adui unayemtengeneza unaweza pia ukamwepuka. Soma alama za nyakati, adui yako ni nani? Ambaye amekaa kwenye dhama zipi? Kwa nini maadui zako wanaongezeka? Kuna msemo unasema heri Heri udharauliwe upunguze maadui kuliko ukaonekana mtu fulani alafu maadui wakaongezeka. Furahia sana kauli kwamba yule hana chochote, si lolote.
Safi.
Maadui wengi wanakuwa wako wamepungua kwa sababu hawana cha kukufuatilia, kwa sababu hawana kitu ambacho kitawabondi wewe na wao waanze kuweka uadui. Ukikutajia kwamba una lini moja, chana naye bwana, na KST chake kimoja kibovu bovu.
Kumbe.
Lakini behind wewe ni mtu mwingine.
Kuna mambo yako. Amina.
Behind wewe ni mtu mwingine ambaye tofauti kabisa. Sasa akija akikugugo, akiona kwamba yes, akisikia unasikia anakuambia bwana we. Unajua wanadamu wote sio wote watakufahamu. Wapo watakufahamu hata wawili. Atakwambia bwana yule unavyomuona pale sio huyu unayemzungumzia. Umeona zile apartment sehemu fulani? Umeona zile kampuni sehemu fulani? Yule ndio huyo.
Haleluya. Amina.
Umesikia vizuri?
Amina.
Anabaki Bwana, na KST chake anachopita nacho anasema ni huyo huyo unayemzungumzia. Kwa kuna wakati mwingine maadui wanaepukika na jinsi unavyotaka kuishi kwenye dunia yako. Kila mwanadamu ana dunia yake. Choose dunia yako.
Choose dunia yako. Kumbuka kitu ambacho kinaumaga sana na tunaanza mwaka sasa ni unakuta yule rafiki ambaye alikuwa ni rafiki anageuka na kuwa adui. Hebu tuongelee kuhusiana na urafiki pale ambapo mtu uliyemwamini kupitiliza anakwenda kukufanyia ubaya na ubaya unauma, umenielewa? Kwanza unaishije ukijua kwamba huyu ni rafiki alafu anakugeuka?
Anani snitch.
Sawa, kusnichiana kumezidi sana. Kuna kitu tulikuwa tunaongea hapa off camera, tukawa tunajiuliza kuna mambo mengi sana tunafanya kwenye jamii lakini hatuonekani, yeah? Na tukaja kujua kumbe sio kwamba tuonekane, tunaonekana, lakini tunatajwa vizuri sana na jina lako likifika pale likitajwa, kuna rafiki ambaye yuko mule ndani akitamka dunia uamini.
Tunaonekana, tunatajwa. Linakwekwa juu pale vizuri. Kabisa. Kabisa.
Kama huyu amesema Kumbuka hafai, ni kweli hafai. Sasa na wewe ukija huku nje unapiga naye picha, unaposti naye,
Tena vizuri kabisa na mnatoka kabisa. Na anakuambia BFF.
sasa anakuita BFF,
Yeah, best friend forever. Anakuita kabisa BFF, secret. Unaona vizuri?
sekreto hiyo mwanangu.
Unaona vizuri? Anakuita mwenyewe twin. Kuna majina kibao wanaitana huko mitaani. Unaona vizuri? Una uhalisia wa caption yake alivyokupost na moyo wake ni vitu viwili tofauti.
Tunafanyaje kuhusiana na hili? Tunawezaje kusoma mioyo?
Katika watu ambao wanaumia kwenye maisha, katika watu wana maradhi mengi, ukiachana kansa, HIV, mtundu si moyo kuwa mkubwa, maradhi yanaumiza watu ni hilo ulilolisema. Huo ni ugonjwa mkubwa, kuishi na kinyonga ni badilika rangi pasi na wewe kumjua.
Oh my God.
Mtu ambaye anakuua huko anakupuliza, afu anakuua anakuambia kufa. Leo unauona uhai wa mshumaa ulivyo.
Yes.
Unawaka lakini unateketea. Ndivyo wewe unavyojiona. Unatumia nguvu nyingi kuzunguka kufika hapo. Kumbe njia shortcut ipo, lakini kuna mtu tu amekaa. Huyu mtu kila ujitahidi kuzunguka, kwa sababu cha kwanza, wenye huruma hatuna bahati.
Nipende hiyo.
Wenye huruma hatuna bahati. Na kunaga taji la wema duniani. Kuna taji la mashindano ya mamisi. Unaona vizuri, utakuwa Miss Tanzania, Miss World, Miss nini, lakini hakuna taji la wema duniani. Fanya unachoweza kufanya. Tunachojilaumu ni maandalizi ambayo tuliyafanya before kujilaumu. Tunapopitia sasa hivi, unakutana na rafiki snitch, unakutana na hiki kinakuumiza, ulimtengeneza huyu. Tunachoamini kwamba binadamu yoyote, wengine wamejaliwa kwamba mwepesi kuamini, mwepesi kumtrust mtu, mwepesi kumpa mtu. Anasema kwamba unasema kwamba utafute mtu wa kuongea naye. Utafute mtu wa kuongea naye, utoe vilivyo moyoni. Sasa hii kauli inaumiza watu wengi sana, kwa sababu miongoni mwa watu ambao wanakuumiza hakuna mtu ambaye mimi na wewe humu Lilian tumekaa tukasema leo tunywe maji. Hakuna mtu kasema tu mute wote. Hakuna mtu ambaye atajua kama sisi tulikunywa maji leo siku imepita.
Hakuna.
Lakini ukamwona mtu wa nje akasema hao mmekunywa maji hao. Ni mimi na wewe ndio tumekwenda kuzungumza nje.
Ni mimi na wewe.
Ni mimi na wewe ndio tunaenda kuyapeleka nje. Lakini mimi na wewe tungekuwa tuko kimya, hakuna mtu angejua kama mimi na wewe leo mchana wetu umepita bure, hatujakula chochote, hatuna chochote. Lakini hawa ni watu ambao wewe mwenyewe unawatengeneza. Unahisi kuna sehemu ukizungumza unapona. Lakini je, ulishawahi kumuuliza Mungu hiyo sehemu unayozungumza huyo mtu akupe maono? Akupe maono huyu mtu ni wa namna gani? Je, ninachoenda kukizungumza huyu mtu ni sehemu salama kweli? Nizungumza naye. Wewe unaweza kwenda kusema unasema na kupona, kumbe unazidi kwenda kujiwekea makaa ya moto. Tunaoamini ndio wanaotuumiza. Wanaotuzunguka ndio wanaotuvuruga. Kwa sababu tunaamini tuko sehemu safe, lakini hakuna iko kitu. Leo kuna mwanadamu Anakuchekea, anakufurahia kwa sababu una kitu.
Una kitu.
Kuna mwingine anakutumia, yuko karibu na wewe kama daraja la yeye kumvusha. Kuna watu mnatumika kama daraja zaidi hata la Tanzanite, zaidi hata la Mfugale au la Kijazi, unaona vizuri. Lakini kuna mtu unatumika, huwezi kujiona kwenye jicho la kipekee. Unataka uwe na jicho la Mungu. Mungu akupe jicho la undani ndio umuone huyo mtu. Huwezi kumuona hivi hivi, yani utakaa utafanya unachoweza kufanya, huwezi kumuona kwa sababu ni mtu ambaye chochote unachokifanya kwako yuko pamoja na wewe.
Kumbe ndio amekuja, ndio katumwa na shetani kuja kuiba
Chochote unachokibuni wewe yuko pamoja na wewe. Sasa akuumizi hivyo, anakuumiza kwenye sehemu muhimu. Hawezi kukuumiza, anakuumiza kwenye sehemu muhimu. Kila unapotaka kupiga hatua za mafanikio, yeye ndo anaporusha jiwe lake.
katika jina la Yesu.
Unaona vizuri, anaporusha jiwe lake unajiuliza why?
Na unakwenda kumlalamikia, unamwambia mbona mimi sifiki?
Yeye unasema kabisa
Anakwambia usijali, endelea tu,
Lilian, kuna watu wanapata bahati, kuna watu majina yao yanawekwa huko mbele za viongozi. Kuna watu wanaambia bwana, huyu tunamtaka Lilian huyu hapa, Lilian ndio the best hapa, atafanya hiki kitu, kitafanya nini, kitaenda.
itafanyika.
Kuna mtu mmoja tu anakuja anakuambia hapana, Lilian, mnamjua Lilian? Lilian anatoa faili lako ile ambayo lina ukurasa mdogo tu, Lilian 1 2 3 4 5. Na ukiangalia watu wanakuona naye,
Unapiga naye picha, unakula naye kila siku, unamwita
wakiangalia huyo mtu mnakwenda sehemu tofauti tofauti, yeye na wewe, nani anayemjua huyo mtu kama sio wewe unasema?
Of course.
Wewe unaongea ndio unamfahamu huyo mtu. Kwa hiyo tayari wewe tayari una ushahidi na una information za kutosha na huyo mtu. Nitakuamini mimi mawazo yangu, nitakuamini wewe unaizungumza. Ndio unakuta mtu anakuwekea ukuta kati. Lakini umesahau kama kuna Mungu ambaye ndio wa mwisho.
Mimi ndo nasemaga hivyo, unajua, kumbuka mwanangu, usisubiri binadamu akupaishe. Mimi nakwambia Mungu huyu tunayemwamini ana uwezo wa kwenda, si kuna watu wameandika jina lako. Huyu Mungu tunayemwamini ana uwezo wa kwenda kwa Mama Samia chumbani kwake, kwenye godoro lake analolalia, akakutaja kwenye ndoto tu.
Kabisa. Of course. Na akaamka asubuhi na wewe.
Na mama akaamka asubuhi akashangaa, hahitaji sauti ya mtu mwingine yoyote.
Mtu yoyote.
Watu wakashangaa, huyu ameitwaje itwaje?
Kabisa.
Kumbe ameitwa. Mimi nakwambia, kumbuka, mambo ya chuki bwana yamezidi. Na mimi
Sana, na ndio ugonjwa ambao unaathiri sasa hivi watu wengi.
yes.
Ugonjwa ambao unaumiza watu wengi, chuki zimekuwa kubwa, chuki zimefikia hatua mtu kwenda kukudhuru wewe haoni shida. Kwenda kukufanyia ubaya wewe haoni shida. Ana akikukosa kwa fitina. Zamani kwa sababu bwana lazima kufanyia uchawi. Mwingine akakushushe nyota, mwingine aje kwako rafiki yako. Sasa jiulize, kuna umuhimu gani rafiki yako ukatumwa nguo ya ndani ya rafiki yako? Ukachukua ukaja kwako akasema bwana nimekuja leo bwana nina stress nikae nyumbani kwako. Wewe ukampokea ukahisi kwamba ndio mtu pekee ambaye mnazungumza vitu vingi. Kwamba anakuja kuchukua akachukua nguo yako ya ndani. Wewe usikumbuke leo kwa sababu unazo nyingi. Sio mtu ambaye una nguo tatu.
Hapo hapo kumbuka na swali. Nina swali muhimu sana. Unajua mimi ni mtumishi wa Mungu na nataka tumuongelee Mwenyezi Mungu siku ya leo, lakini kabla ya hapo, hebu nielezee kuhusiana na kurogana na uchawi. Yaani niambie ukweli, kwa sababu wewe unamwamini Mungu lakini uko huko, yaani najua uko mtaani huko kwenu ambapo mimi huko sijafika huko.
Kabisa, ndo dunia dunia ilipo huko. Hujafika huko.
Kwa hiyo nataka mwanangu unisaidie kitu kimoja. Hivi kweli kurogana kupo? Yaani kweli mtu anaweza akakuroga? Yaani mimi niende nikakuroge? Na unaroga ili iweje? Kuna kuroga kwa uzuri, labda nimroge mume wangu anipende zaidi, au nina uwezo wa kukuroga wewe nyota yako ishuke? Na kwa nini iwezekane kama wewe huna hila mbaya? Yaani je, yaani kwamba mimi nikienda kwa mganga nikasema nataka Kumbuka atoke kwenye tasnia ya media, mganga akiangalia, je, anakuona kweli?
Na huyu ambaye anakufanyia ubaya.
Na akikuona ana uwezo wa kukutoa wewe kwenye tasnia ya media kama hujafanya ubaya kwenye tasnia ya media. Naomba unisaidie.
Cha kwanza ni kuambia kwamba uchawi hupo.
Upo kwanza?
Yaani hiyo kataa kubali. Uchawi upo. Uchawi unaumbwa na nafsi. Nafsi yako inavyotamani, inavyotaka. Uchawi sio lazima ushike tu dawa tunguli useme sio kama namtaka lile ni mwashapa kamgambile vedi nane a.
Tunguli.
Uchawi ni nafsi. Nafsi yako. Nafsi yako imekataa kuamini kama kuna Mungu ambaye anatoa. Nafsi yako imeamini kwamba kuna wakati nayo tu utabarikiwa. Unataka vitu ambavyo viende kwa muda ambao unataka wewe. Kwa lazima uwe na nafsi. Kwa uchawi huwezi kukubali pasina kuwa na nafsi. Unaweza ukatoka hapa, nikikwambia nafsi ndio utaielewa. Unaweza ukatoka hapa ukapelekwa kwa mganga, lakini ukaambiwa dawa hii kaoge. Ukifika nyumbani nafsi haitaki.
Usiniambie.
Ile ni nafsi yako.
Inagoma.
Haiamini. Ulienda kweli kwa dhamira kwamba nataka mume wangu afanye hivi, lakini umefika mboga ndio hii hapa, weka ile dawa.
Ngoma inagoma.
Ngome na goma. Ngome na goma. Ile ni nafsi. Lakini kuna mtu anaambiwa sasa hivi kapasue nazi hii
Njia panda.
Kongo Kariakoo saa 7 mchana.
Usini.
Anakuambia hilo dogo sana ambalo wewe Lilian huwezi. Anakuambia hilo dogo sana. Kwa hiyo kumbuka hapa ni nafsi, si yeye. Ni nafsi yake inaashabiana na hivyo vitu.
Swali langu, akienda kupasua nazi mtaa wa Kongo mchana saa 7 inafanya kazi?
Sasa ya kwa sababu inafanya kazi na simtaki Lilian.
That's the thing.
Namtaka Lilian apotee.
Na kweli lile atapotea.
Lilian anapotea.
Kweli kabisa watu wanapotea.
Lilian anapotea.
Mwenyezi Mungu tusaidie.
Lilian anapotea, Lilian anafukuzwa kazi.
Mwenyezi Mungu tusaidie.
Lilian anaachwa. Unaona vizuri? Hivyo vitu vipo, Lilian anaachwa. Ndio maana nikwambia nafsi. Unamkuta mtu hodari anajua hadi kulombokeza. Ni kunuia.
Kulipokeza ndio nini?
Unaona vizuri?
Anafanyaje?
Yaani yeye anamwambia mganga usiwe na shida. We nipe. Mimi manuizi niachie. Ala.
Yaani ni mkubwa kuliko mganga.
Aya. Kuliko mganga. Yaani mganga yeye kamzidi tu kwa sababu ana ule ueledi wa kufanya lile tukio, lakini kuhusu manuizi, we tulia. Anamwambia mganga tulia. Yaani mtu kwamba uje nafsi yake kwamba tulia fundi. Kafika sehemu hapa si uchimba, anaambia usipate shida.
Mimi nitakuchimbia.
Mimi nitakuchimbia mimi mwenyewe. Sema, mtu anafuta jasho namna hii na jembe ta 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 ta.
Katika jina. Hapo anazikwa mtu.
Kama anazikwa kitu, anazikwa kitu kwenye kaburi la mtoto, kaburi la mtu mzima, kaburi la mtu wa kale, watu wa zamani, mtu anazika. Mganga wewe mwenyewe, mganga mwenyewe umebaki na unatetemeka hivi. Huyu mtu ana roho gani? Mimi tu fundi na nimeshindwa, siwezi.
Siwezi.
Lakini huyu mtu ana roho gani? Mtu anakwenda, wewe fundi tu unaona aibu kwenda kuoga kwenye roundabout. Lakini tunaona watu mchana saa 6 magari yanampisha mtu anaoga. Anaoga kama alivyo.
Kuna klipu juzi imetoka, watu wako pale nani makumbusho usiku wa saa 8 wanapasua mayai.
Sasa saa 8 hao waoga hao. Hao waoga. Kwa sababu mwingine manuizi anakwenda na vile unavyotaka. Mwingine anakuambia ili upate haraka zaidi kitu unachokitaka lazima ukajitoe fahamu. Unaona vizuri? Ukiangalia kwamba una chako moyoni, una lako kubwa limeweka moyoni. Pap. Unahisi ndio wakati mwingine unasemaga mtu Mungu ninapomwomba anijibu. Kumbe Mungu anaangalia na muda pia wa kukujibu. Muda gani sahihi wa kukujibu wewe? Sio kwa muda ule unavyomwomba, muda huo akupe tu. Sababu unamuomba labda huna uhitaji, unamsanifu. Sababu anaangalia nafsi. Huyu mtu anavyoniomba mimi ananiomba kwa kitu gani?
Anajua nafsi ya ukweli, yes.
Ananiomba kwa dhamira gani? Ananiomba mimi akiwa kwenye hali gani? Lakini unaosema Mwenyezi Mungu ni wale wale ambao unaona mtu anaomba akiwa ana hela. Akiwa ana hela amepata, Mungu amemsahau. Sasa Mungu atakage mtu mnafiki. Kama ni moto moto, kama baridi baridi, uwe hivyo ijulikane, usiwe vuguvugu.
Baridi. Ijulikane, sio vuguvugu. Yeah.
Sasa ndio hicho kinachokuja kwamba bwana, sasa hivi kwa ukubwa wa tatizo lako, ukienda sasa makumbusho pale, ukifika pale 7 mchana hii, ukifanya 1 2 3 4 5, ukaachia inazi hapo, wewe shida yako imekwisha.
Kwa sasa mchana hii. Na kweli inaisha.
Na kweli ukiangalia unaenda pale tu huyo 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 anakwambia kuzome, ana maski, anakwambia kuzomewa kwako wewe ndio wateja wanakuja kwenye duka lako.
Ajali na hajavaa maski sijui.
Ile miruzi ile, zile kelele ndio wateja wanakuja. Na kweli ukiangalia ulikuwa uzi, kesho siku 2 3 unauza. Lakini nafsi yako ile kutaka uende pale, ule ni ujasiri tosha kwa mtu mwingine ambaye huwezi.
Kwa hiyo unaifanya usiku unapata vidogo.
Kwa sababu wewe una hofu.
Sasa na yule anayemlipua mtu kwa mapenzi, hivi nikuulize, yani ile like haya, unampenda Juma, umempenda Juma, we Juma anakuzingua. Unaenda unamlipua. Ukimlipua anakupenda. Yale mapenzi huwa ni ya kweli au ni mapenzi? Au kuna time utakuwa naye kitandani alafu dawa itakata alafu Juma hapo atakimbia.
Kwanza ule ni uzoba. Ule ni uzoba kwa sababu hakunaga mapenzi, ni hali ya mtu, mioyo iongee. Mioyo iongee, maridhiano ya nafsi, maridhiano ya kauli, maridhiano ya taya kwenye appearance yenu tu unajua kama huyu mtu mimi ni wa kwangu. Leo unaenda kutumia dawa. Ile dawa uliyoichuma, umeichuma kiangazi. Masika atakuja.
Mwenyezi Mungu.
Dawa itaota.
Usiniambie.
Ikiota penzi kwako hakuna.
Hebu nielezee tena hapo kidogo umeenda, hapo kidogo umeenda haraka. Taratibu. Hebu dawa kuota inakuwaje?
Wewe umekwenda. Umebada dawa ndio hii, umenuia namtaka fulani bin fulani nimshike mimi. Asimuelewe mama yake, asimuelewe dada yake, anisikilize mimi.
Katika jina la Yesu.
Sawa. Dawa ile ukaambiwa ukafukie kwenye mti mdogo unaanza kuchipuka. Kafukie kwenye kaburi la mtoto ambaye anazikwa leo.
Katika jina la Yesu.
Unaona vizuri, mtoto mdogo ambaye amjui mama.
Unasemaje? Kwa hiyo unakuwa mtaani unaangalia misiba. Watu mtoto kafa.
Kuna watu hodari, ukienda makaburini utakwambia kaburi la mtoto mdogo lile pale lile. Kazikwa juzi. Mwingine anaambiwa huyu mtoto alokufa kwamba ajalia.
Mtoto ambaye hajamjui mama, hajanyonya ziwa la mama yake, kazaliwa tu kaondoka. Kama yule alivyokuwa kimya. Na vipo huyu mwanaume atakaa kimya kwa mama yake, kwa mtu yoyote atakusikiliza wewe.
My goodness, my Lord.
Kwa hiyo sasa unaenda kuteka ufahamu wa yule mwanaume. Unapoenda kuteka ufahamu wa yule mwanaume viwili. Silaha ya mwanaume ni gentleman. Mwanaume mzuri yule ambaye anatoka, anakwenda kuhaso kwa ajili ya familia yake, hata kwa ajili ya wewe mkewe. Yule ambaye anatoka anakwenda kutafuta. Sasa leo wewe umemtaka, manuizi ndo anakuja kwa fimbo kwako. Namtaka mimi asiwe chochote, asiwe lolote. Naona anisikilize mimi tu. Leo ile dawa inapokuja inafanya kama unavyotaka. Sasa inajiongeza, inaji extra.
Iki. Asante, shikamoo.
Inajiongeza, ikishajiongeza mwanaume sasa anakuwa zuzu.
Anakuwa zezeta.
Anakuwa zuzu. Akishakuwa zuzu, utendaji wake wa kazi kama ana cheo kazini unapungua.
Anakwambia baby, mimi siwezi kwenda kazini.
Usmati unapungua. Ukienda kazini nasikia maruweruwe.
Na nakutaka wewe.
Mwisho wa siku anashangaa mmeo anakusindikiza hadi kwenye kitchen party. Kina mama wako mle ndani, mumeo yuko nje kwenye gari kama vile dereva wa taxi anakusubiria wa Uber. Anakusubiria. Kutoka pale vipi? Wazio tukupe lift, ambaye Mr yuko nje. Mr yuko nje, Mr kakaa kanyosha miguu kwenye dashboard ya gari kama yuko Muhimbili kwa macheza hivi. Kwa sababu uliyataka haya manuizi yamekupa mara mbili. Raha nzuri ya mwanaume, msemane, mkosoane, mbezane. Zile kikiri kikiri za ndoa zinatia virutubisho za ndoa. Lakini wewe umetaka mwanaume ambaye wa kwako, wa kumtengeneza, aliyekupa Mungu kumtaka. Kwa sababu nini? Hutaki kukosolewa, hutaki kushuka kwa chini ya mume, ukatii amri za mwanaume. Unataka kujiendesha. Kwamba sasa hivi nitoke nikalebata, nina mwanaume zuzu ndani ambaye atakaa. Hawezi kuniambia unaenda wapi, unaenda kufanya nini. Kwa lazima ukitaka hiyo dunia, lazima uwe na hiyo. Kwa hiyo ile nafsi yako inavyokutuma ndivyo inavyokupeleka.
Lakini kumbuka mwanangu, mimi nina uhakika kabisa kwamba kuna mtu anaweza akaenda kwa mganga akataja jina la fulani, alafu jina likagoma kurogeka.
Ipo au wenye makarama yao sasa.
Hiyo nina uhakika kabisa. Yani kwamba unakwenda unataja jina langu kitu kinagoma. Yani unajaribu kutafuta nguvu, nguvu inashindikana. Hiyo inatokea.
Hiyo huo uzio Mungu anakupa.
Amin.
Huo ni uzio Mungu anakupa. Kuna watu ambao Mungu amewateua kabisa.
Amin.
Yaani Mungu anavyokuumba na kipawa chake. Saa wote nimuombeni kwa udongo, lakini huyu kidogo wa tofauti, nimemwekea tone.
Yuko tofauti.
Sio nzima, ni tone.
Sio ndoo nzima.
Lisi kwamba nichukua sindano nikachukua kwenye maji, lile tone linaloanguka ndio nimempa huyu. Sasa twende. Laiti Mungu angekupa glasi nzima.
Ingekuwa shughuli.
Kama leo una tone tu watu wanaumiwa na wewe. Sasa unashangaa leo una shine. Mkuja ofisini sio kama wote sio wafanya kazi. Tunafika sehemu moja, muda wakati mmoja, lakini tunachotofautiana nini? Ni utendaji. Mimi na focus na kilichonileta hapa. Wewe hupo kwa sababu kuonesha tu ni fashion show. Umesikia vizuri? Mungu kwa nini asinibariki mimi?
Tone.
Mungu kwa nini asinene na mimi? Kwa nini Mungu asipokee maombi yangu vile ambavyo naomba kwake? Sasa unakuta leo kile ambacho kinatokea, Mungu anakutekea uzio. Na niwaambie kitu kimoja tu. Mwenye moyo safi.
Amina.
Mwenye moyo safi. Moyo ambayo hujawahi kumnenea mtu mabaya na wala utamani. Unapoona mtu anakosea unatumia hekima ya kutafuta na kumkosoa.
Kumkosoa.
Na pia kwenye kumkosoa unatumia vile vile maneno hadhimu yenye busara ambayo yeye hayatamwathiri na wewe hayatakuathiri. Ili kutoka katikati. Unamuita, unamueleza, unamwanzia mbali. Afanye afanyavyo, aloge alogavyo.
Havilogeki.
Mungu kila jina likienda. Kwanza cha kwanza, mganga pia anakuambia huyu mtu nyota yake kali. Ndio jina wanapotumiaga.
Aha.
Anashindwa kuambia kwamba huyu mtu Mungu alishamwekea uzio.
Haleluya.
Lakini yeye anakuambia huyu mtu nyota nini? Kali. Yaani kila nikiivuta naona nyota haiji. Haiji, afu unaona nyota kali inaniumiza hadi macho. Ni Mungu.
Katika jina.
Ni Mungu amesema hapana kwa huyu. Hapana kwa huyu. Huyu ni mtu ambaye nyuma yake kuna watu 400.
Asante.
Watu 400 wako nyuma yake huyu. Leo ninapotema hilo baya limkubali huyu, limdhuru huyu, nishawaumiza hawa 400 nyuma yake.
Hawawezi.
Kwa huyu nilimpa kama mi balozi wake au balozi wangu ndani ya dunia hii, akasimame akafanye hiki.
Amina. Ndani ya dunia hii. Amina. Amen.
Ndio hivyo unavyotumwa kwamba huyu ni balozi. Sasa watu wanaposikia, ndio maana kwamba watu wengine kwamba usimuone malaika ukamwona anakuja na mbawa. Hapana, ni mwanadamu mwenye nafsi. Mwanadamu mwenye nafsi ya huo malaika.
Nafsi.
Niko na Dokta. Kumbuka, mwanangu mpenzi kabisa, tunaongea mambo mazito, mambo ambayo yanatokea katika ule upande mwingine, na mimi nimemkuta leo, nataka kujua ule upande ili tukiwa tunaingia 2024 tunaishi, kwa sababu tuko Januari hapa tunaingia Februari, March, tukiwa tunaomba tunajua tunaomba kitu gani. Mungu akubariki, usiondoke, acha tunywe maji, we'll be right back.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.